Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo.
Tushirikishane tone la upendo. Ndugu wapendwa, karibuni tusikilize neno la Mungu na tafakari ya Jumapili ya 19 ya mwaka B wa Kanisa. Ujumbe unaotuongoza leo kutoka katika somo la Injili, Yesu Kristu ni mkate wa uzima wa roho zetu katika Ekaristi. Somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 19 aya 4 hadi ya 8.
Eliya yeye mwenyewe aliendelea katika jangwa mwendo wa siku moja, akaenda akaketi chini ya mretemu, akajiombea roho yake afe, akasema, Yatosha sasa, e Bwana, uiondoe roho yangu, kwa kuwa mimi si mwema kuliko baba zangu. Naye akajinyosha akalala chini ya mretemu. Na tazama, malaika akamgusa akamwambia, Inuka ule. Akatazama, kumbe pana mkate umeokwa juu ya makaa na gudulia la maji kichwani pake. Akala, akanywa, akajinyosha tena. Malaika wa Bwana akamwendea mara ya pili, akamgusa akasema, Inuka ule, maana safari hii ni kubwa mno kwako. Akainuka, akala, akanywa, akaenda katika nguvu za chakula hicho siku 40 mchana na usiku, hata akafika Horebu, mlima wa Mungu. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na somo letu la pili ni waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso sura ya 4 aya 30 hadi sura ya 5 aya ya 2.
Msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo Yesu alivyowapenda ninyi na akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu, kuwa harufu ya manukato. Neno la Bwana. Tumshukuru Mungu.
Na somo letu la Injili linatoka katika Injili ya Yohane. Bwana awe nanyi na awe rohoni mwako. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Utukufu kwako e Bwana. Yohane sura ya 6 aya 41 hadi 51. Wayahudi walimnung'unikia Yesu kwa sababu alisema, mimi ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Wakasema, huyu siye Yesu mwana wa Yusufu ambaye twamjua babaye na mamaye? Sasa asemaje huyu, nimeshuka kutoka mbinguni? Basi Yesu akajibu akawaambia, msinung'unike ninyi kwa ninyi. Hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho. Imeandikwa katika manabii, na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Basi kila aliyesikia na kujifunza kwa Baba huja kwangu. Si kwamba mtu amemuona Baba, ila yeye atokaye kwa Mungu, huyo ndiye aliyemuona Baba. Amini, amini nawaambia, yeye aaminiye yuna uzima wa milele. Mimi ndimi chakula cha uzima. Baba zenu waliila mana jangwani wakafa. Hiki ni chakula kishukacho kutoka mbinguni, kwamba mtu akile wala asife. Mimi ndimi chakula chenye uzima kilichoshuka kutoka mbinguni. Mtu akila chakula hiki ataishi milele. Na chakula nitakachotoa mimi ni mwili wangu kwa ajili ya uzima wa ulimwengu. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo. Ndugu wapendwa, katika somo la kwanza Nabii Eliya anamkimbia Yezebeli aliyetaka kumuua na anaenda kuonana na Mungu katika mlima Horebu. Akiwa njiani kwenda katika huo mlima, njaa inamuuma na anakata tamaa kabisa. Anamwomba Mungu achukue roho yake. Na Mungu hachukui roho yake, bali anatuma malaika wampatie chakula. Eliya anakula chakula hicho na kinampa nguvu ya kutembea siku 40 mpaka anafika mlima Horebu kwenda kuonana na Mungu. Sababu ya nabii Eliya kukimbia imeelezwa katika sura iliyotangulia, kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 18 aya 20 hadi 46. Nabii Eliya alikuwa anakimbia kwa sababu Yezebeli alitaka kumuua. Yezebeli alikuwa ni mke wa Mfalme Ahabu. Mfalme Ahabu alikatazwa na Mungu kuoa mke kutoka katika mataifa ya kigeni. Lakini yeye kwa kiburi na kwa sababu ya tamaa za mwili wake alimuoa Yezebeli kutoka mataifa ya kigeni. Yezebeli mwanamke wa kigeni alimshawishi Mfalme Ahabu kumwacha Mungu wa kweli na kuanza kumwabudu Baali, mungu wa uongo aliyeabudiwa na watu wasiomjua Mungu wa kweli. Nabii Eliya ili kuthibitisha kuwa Mungu wao ni wa uongo, aliamuru sadaka za kuteketezwa zitolewe. Kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 18 aya 22 hadi ya 24. Manabii 450 wa Baali, mungu wa uongo, walisali wakilitaja jina la mungu wao Baali tangu asubuhi mpaka jioni, ili ashuke achukue sadaka yao, lakini mungu Baali hakushuka. Nabii Eliya alisali akisema, E Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo katika Israeli kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukalamba ile sadaka ya kuteketezwa. Kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 18 aya 36 hadi ya 38. Watu walivyoona walikiri wakisema, Bwana wewe ndiwe Mungu wa kweli. Maana yake Mungu Baali siye Mungu wa kweli. Nabii Eliya akaamuru manabii wa Baali waliokuwa wanadanganya watu wakamatwe na kuuawa. Wote wakakamatwa na kuuawa. Baada ya hayo yote kutendeka, Mfalme Ahabu akamwambia mkewe Yezebeli. Yezebeli akakasirika, akatuma ujumbe kwa nabii Eliya kumwambia, kama ulivyoua manabii wangu, kesho majira kama haya nitataka roho yako. Kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 19 aya ya kwanza hadi ya 3. Ndipo sasa nabii Eliya, kama somo la leo linavyoeleza, nabii Eliya anakimbia asije kuuawa na Yezebeli. Hivyo akafunga safari kumkimbilia Mungu, kwenda kuonana na Mungu katika mlima Horebu, ambapo Musa alikutana na Mungu na kumtia nguvu ya kuendelea kuliongoza taifa la Israeli. Nabii Eliya akiwa ameanza safari, njaa inamuuma, anakata tamaa, kwani safari ni ndefu sana. Hivyo anamuomba Mungu achukue roho yake. Lakini Mungu hachukui roho yake, bali alimpatia chakula kilichomtia nguvu na kuweza kusafiri kwa muda wa siku 40 mpaka mlima Horebu. Ndugu wapendwa, kupitia somo la kwanza tunapata mafundisho matano. Fundisho la kwanza tunalotafakari, tusikubali kufa kizembe kabla ya wakati. Nabii Eliya aliamua kukimbia kwani Yezebeli alitaka kumtanguliza na kumuua kabla ya wakati wake, kabla hajatimiza majukumu yake aliyopangiwa na Mungu. Nabii Eliya hakutaka kuuawa kizembe na mwanamke. Nasi katika maisha yetu usikubali kufa kizembe kabla ya wakati wako, ukiwa bado hujatimiza majukumu yako uliyopangiwa na Mungu na kabla hujajiandaa kiroho. Maana nyingine ya kufa kabla ya wakati ni kufa hujajiandaa kiroho, kwani Mungu huchukia kifo cha mtu mwovu. Daima anatupatia neema ili tufe kifo chema. Kufa katika hali ya dhambi ni kufa pasipo neema ya Mungu, au Mungu alitoa neema ya wewe kufa kifo chema, lakini muhusika huenda hakushirikiana na hiyo neema, ndio maana anakufa katika hali ya dhambi. Nabii Eliya aliamua kwenda kuonana na Mungu ili afe na Mungu. Ndiyo maana hata alipokata tamaa aliendelea kulitaja jina la Mungu. Anamwomba Mungu aondoe roho yake kuliko kuuawa na Yezebeli. Tukitaka kufa na Mungu, daima tuwe na Mungu, tutembee na Mungu, tumkimbilie Mungu katika shida zetu. Tukitembea daima na Mungu, atakuambia saa ya kufa kwako na atakupa muda wa maandalizi na neema ya kufa kifo chema. Ndugu wapendwa, fundisho la pili tunalotafakari kutoka katika somo la kwanza, tunapopatwa na shida tumkimbilie Mungu.
Nabii Eliya alipopatwa na shida, Yezebeli alipotaka kumuua, aliamua kumkimbilia Mungu. Eliya alikimbilia eneo takatifu, alienda kujificha katika uwepo wa Mungu. Je, sisi tunapopatwa na shida tunakimbilia wapi? Je, tunakimbilia kwa Yesu aliyesema, "Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kuelemewa na mizigo, nami nitawapumzisha"? Injili ya Mathayo sura ya 11 aya 28. Au tunakimbilia kwa waganga wa kienyeji? Nabii Eliya alipopatwa na shida alienda kujificha katika uwepo wa Mungu. Nasi daima tunapopatwa na shida tukimbilie katika maeneo matakatifu yenye uwepo wa Mungu, tukimbilie kanisani. Tunapopatwa na shida au adui yako anapotaka kuangamiza, daima tujifiche katika damu azizi ya Yesu, tujifiche katika sala, tujifiche katika kusali novena, tujifiche katika kusali rozari, tujifiche katika kufunga, tujifiche katika Mungu na sio kujificha katika nguvu za giza na kukimbilia kwa waganga wa kienyeji. Ndugu wapendwa, fundisho la tatu tunalotafakari, shida zisitukatishe tamaa katika kumtafuta Mungu. Njaa ilimkatisha tamaa Nabii Eliya katika kumtafuta Mungu. Mahitaji ya kimwili yalimkatisha tamaa Nabii Eliya. Nabii Eliya anakata tamaa ya kumtafuta Mungu kwa sababu ya njaa. Nasi wakati fulani mahitaji ya kimwili yametukatisha tamaa ya kumtafuta Mungu. Huenda tulipokuwa na mahitaji ya kimwili tulishindwa kwenda kanisani, tulishindwa kutoa sadaka na zaka, tuliacha kusali na kadhalika. Lakini cha kutia moyo ni kwamba katika shida aliyokuwa nayo Nabii Eliya, njaa ilipomuuma, katika kukata kwake tamaa, aliendelea kulitaja jina la Mungu akimwambia, E Bwana, uiondoe roho yangu. Nasi hata tukiwa katika shida kubwa au kukata tamaa, tuendelee kuliita jina la Bwana na kulitaja jina la Bwana. Mara nyingi tukiwa katika mkato wa tamaa tunakufuru, tunaona Mungu hafai na hana maana kwetu. Lakini haikuwa hivyo kwa Nabii Eliya. Nabii Eliya aliendelea kusali na kumwomba Mungu pasipo kukufuru. Nabii Eliya hakujinyonga, bali anamwomba Mungu amchukue. Lakini sisi tunakata tamaa hadi tunajiua, tunajinyonga au tunakunywa sumu. Lakini Nabii Eliya anaomba afe akiwa na Mungu. Ndugu wapendwa, fundisho la nne tunalotafakari katika somo la kwanza, mwili una mahitaji yake na roho ina mahitaji yake. Nabii Eliya alikuwa na mahitaji yote ya kimwili na ya kiroho. Njaa yake ya kwanza alipopatwa na shida ilikuwa ni ya kiroho, kwenda kuongea na Mungu, kwenda kukutana na Mungu katika mlima Horebu. Akiwa njiani anapatwa na shida ya kimwili, yaani njaa, ambayo inamkatisha tamaa. Tunaona Mungu anampa mahitaji yake yote mawili, ya kiroho na kimwili. Anatuliza njaa yake ya kimwili na kiroho. Jangwani Mungu anampa hitaji la kimwili, anatuma malaika ili kumpa mkate na maji, na kweli vilimtia nguvu kwa muda wa siku 40 mpaka aliweza kufika mlima Horebu alipoenda kukutana na Mungu. Hivyo mkate huo haukuwa wa kawaida, kama ambavyo mkate anaotoa Yesu katika Ekaristi usivyo wa kawaida. Kwa kuwa tangu mwanzo nia yake ilikuwa ni njema kwenda kuonana na Mungu, Mungu alimuondolea changamoto zote na kumpatia hitaji lake la chakula. Hivyo tunapokuwa na njaa ya kiroho ya kumtafuta Mungu, Mungu hutuondolea changamoto nyingine. Nabii Eliya alipokuwa na njaa ya kiroho kwenda kuonana na Mungu, Mungu alimuondolea changamoto ya njaa aliyokuwa nayo. Hivyo unapokuwa na nia njema ya kumtafuta Mungu, Mungu anakuondolea changamoto nyinginezo. Unapokuwa na nia ya kwenda kanisani, Mungu anakuondolea changamoto ambazo zitakuzuia kufika kanisani. Unapokuwa na nia ya kusali, Mungu hukuondolea changamoto nyinginezo ili usali vizuri. Unapokuwa na nia njema ya kutimiza mapenzi ya Mungu na mara unapatwa na changamoto fulani, Mungu anakuondolea ile changamoto ili nia yako njema itimie. Au anaweza asikuondolee changamoto ila anakutia nguvu ya kuvumilia. Fundisho la kwanza tunalotafakari kupitia somo la kwanza, tujifunze kuomba hitaji sahihi kwa wakati sahihi. Nabii Eliya alishindwa kuomba hitaji sahihi kwa wakati sahihi. Nabii Eliya njaa ilikuwa inamuuma, hivyo alipaswa kuomba chakula, lakini cha kushangaza anaomba kifo. Mungu kwa kutambua kuwa hitaji lake sahihi ni chakula, Mungu alimpatia chakula. Naye wakati fulani huenda umemlalamikia Mungu kwamba hasikilizi na kujibu maombi yako. Kumbe shida ni wewe, haujaomba hitaji sahihi unalohitaji kwa wakati huo. Hivyo ili uweze kujibiwa sala zako, ni lazima ujue hitaji lako sahihi kwa wakati huo na uliombe hilo hitaji sahihi. Daima lazima ujiulize, hicho ulichokiomba ndicho hitaji lako sahihi au sio hitaji lako sahihi?
Daima tunapomwomba Mungu hitaji ambalo sio sahihi au vitu vya kijinga, Mungu hatupatii, bali anatupatia hitaji sahihi. Anatupatia kitu kizuri zaidi. Nabii Eliya aliomba kitu cha kijinga kwamba Mungu amuondolee uhai, lakini Mungu hakumuondolea uhai, bali alimpatia hitaji lake sahihi ambayo ilikuwa ni chakula. Mfalme Sulemani alipoomba hitaji sahihi, Mungu hakumnyima, bali alimpatia. Jambo hili ndivyo ilivyo kwetu wazazi. Haiwezekani mtoto ana shida ya daftari na wewe mzazi unajua, lakini mtoto wako anakuja kwako anaomba kiatu. Je, mzazi utampatia nini? Je, utampatia kile alichokiomba ingawa sio hitaji lake sahihi kwa wakati huo? Au utampatia hitaji sahihi ingawa hajaomba lakini anahitaji kwa muda huo? Bila shaka utampatia hitaji sahihi ambalo hajaomba na anahitaji muda huo. Ndivyo alivyo Mungu wetu. Ndugu wapendwa, katika somo la Injili Yesu anajitambulisha kwa Wayahudi kuwa yeye ni chakula kilichoshuka kutoka mbinguni. Injili ya Yohane sura ya 6 aya 41. Wayahudi wananung'unika, wanashindwa kuamini kuwa Yesu ameshuka kutoka mbinguni kwa sababu baba yake na mama yake wanawafahamu. Injili ya Yohane sura ya 6 aya 42. Yesu anawaambia kuwa watakaoamini kuwa ametoka kwa Mungu ni wale tu watakaovutwa na Baba. Injili ya Yohane sura ya 6 aya 44. Yaani wale watakaoruhusu Mungu afanye kazi ndani yao. Ndugu wapendwa, kupitia somo la Injili tunapata mafundisho matano yafuatayo. Fundisho la kwanza tunalotafakari, Yesu kweli ni mkate ulioshuka kutoka mbinguni. Yesu anaposema yeye ni mkate ulioshuka kutoka mbinguni, anamaanisha kuwa yeye ni chakula cha kiroho katika Ekaristi na neno lake. Hivyo kila tunaposikiliza neno lake, roho zetu zinashiba. Kila tunapopokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu, roho zetu zinashiba. Kama Nabii Eliya alivyokula chakula cha kimwili na akashiba kimwili, nasi kila tunaposikiliza neno la Mungu na kupokea masakramenti, roho zetu zinashiba. Kama unavyoshiba ukila chakula cha kimwili, ndivyo na roho zetu zinavyoshiba tukila chakula cha kiroho. Fundisho la pili tunalotafakari ni faida za mkate wa uzima ambazo Yesu Kristo mwenyewe amelielezea. Faida ya kwanza ya mkate wa uzima ni chakula cha safari ya kwenda mbinguni. Taifa la Israeli jangwani walipewa chakula cha kimwili, mikate na nyama ya kwale, ili kiwasaidie kufika katika nchi ya ahadi. Katika somo la kwanza tumeona Nabii Eliya anapewa na malaika mkate na maji, chakula cha kimwili, ili kimtie nguvu na kumsaidia kufika Horebu, sehemu takatifu, kwenda kuonana na Mungu. Hivyo Ekaristi Takatifu na neno la Mungu ni mkate wa roho zetu ambao unatusaidia katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Chakula cha kimwili walichopewa taifa la Israeli kiliwasaidia kufika Kanaani. Bila chakula hicho wasingefika Kanaani. Chakula alichopewa Nabii Eliya kilimsaidia kufika Horebu kwenda kuonana na Mungu. Kilimtia nguvu kwa muda wa siku 40. Asingekula chakula hicho asingefika. Nasi pasipo chakula hicho cha kiroho, yaani Ekaristi na neno la Mungu, hatutaweza kufika katika nchi yetu ya ahadi kwenda kuonana na Mungu mbinguni. Hivyo kila siku tusome neno la Mungu na tupokee sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Faida ya pili ambayo Yesu ameitaja ni kuishi milele. Yesu katika somo la Injili anasema mtu akila chakula hicho hatakufa bali ataishi milele. Maana yake kiroho ataishi milele, atakuwa hai kiimani na kimatendo. Daima atakuwa na huruma na upendo, atakuwa msamehevu, atakuwa mtiifu, mnyenyekevu na mvumilivu. Lakini mtu asiyekula chakula hicho cha kiroho atakufa kiimani na kimatendo. Hawezi kuwa na huruma na upendo, hawezi kusamehe wengine, hawezi kuwa mtiifu, mnyenyekevu na mvumilivu, hawezi kwenda kanisani, hawezi kumwabudu Mungu. Mkristo namna hiyo, maana yake amekufa kiroho, ingawa kimwili yupo hai. Faida ya tatu, Yesu anasema ni ufufuko siku ya mwisho. Yesu ameahidi kwa mtu atakayeamini na kula mkate huo kutoka mbinguni atamfufua siku ya mwisho. Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya 44. Fundisho la tatu tunalotafakari, tusikatae chakula cha kiroho kitokacho mbinguni. Nabii Eliya hakukataa chakula kilichoshuka kutoka mbinguni alicholetewa na malaika. Nasi tusikatae chakula cha kiroho kilichoshuka kutoka mbinguni, yaani neno la Mungu na sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Tena chakula hiki tunapewa bure, hakuna malipo yoyote, lakini watu tunakataa kukila chakula cha uzima wa roho zetu. Matokeo ya kukataa chakula hicho ni kifo cha kiroho na kushindwa kufika mbinguni.
Watakatifu wapo mbinguni kwa sababu hawakufa kiroho, walikula chakula cha kiroho. Wakristo ambao wapo toharani na motoni mwa milele huenda ni kwa sababu walikataa chakula cha kiroho na hivyo waliziua roho zao kwa kutopata chakula hicho cha kiroho. Mkristo ambaye hajaiua roho yake wakati wa shida na misukosuko hatetemeki, lakini kwa Mkristo aliyeiua roho yake wakati wa shida anatetemeka. Ndugu wapendwa, fundisho la nne tunalotafakari kupitia somo la Injili ni sababu za Yesu kunung'unikiwa na kukataliwa mafundisho yake. Sababu ya kwanza ya Yesu kunung'unikiwa na kukataliwa mafundisho yake ni wazazi wake. Yesu ananung'unikiwa na Wayahudi na mafundisho yake anakataliwa kwa sababu ya wazazi wake Yosefu na Bikira Maria ni watu wa kawaida na wanafahamika kijijini kwao, hawana elimu wala cheo chochote katika jamii. Wao walizani labda Yesu atazaliwa na wazazi ambao ni matajiri au ambao wana cheo fulani kikubwa katika jamii. Mpango wa Mungu na wa kwao ulikuwa tofauti. Ndio maana Yesu wakati anafundisha kuwa yeye ni mkate wa uzima ulioshuka kutoka mbinguni, walianza kunung'unika kwamba haiwezekani, kwani wazazi wake wanafahamika ni watu wa kawaida. Nasi huenda tumeendelea kumkataa Yesu katika sakramenti ya Ekaristi kwa sababu ngano inayotumika kutengeneza mikate tunaifahamu na mizabibu inayotumika kutengeneza divai tunaifahamu. Wayahudi walishindwa kuupokea ukweli, wakabaki kusema mama yake na baba yake tunawafahamu. Nasi huenda baada ya mageuzo tunashindwa kuupokea ukweli, tunabaki kusema huu sio mkate wa ngano ambayo naifahamu, hii sio divai ambayo mizabibu yake naifahamu. Mkristo ambaye baada ya mageuzo anakuwa na mashaka hayo hana tofauti na Wayahudi. Sababu ya pili ya Yesu kunung'unikiwa na Wayahudi ni kwa sababu ya imani haba. Wayahudi wanamnung'unikia Yesu kwa sababu ya imani haba waliokuwa nayo. Walishindwa kuamini kuwa Yesu ni mwana wa Mungu na ameshuka kutoka mbinguni. Nasi huenda tumemkataa Yesu katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu kwa sababu ya imani haba. Hatuamini baada ya mageuzo kwamba ule si mkate wa kawaida bali ni mwili wa Yesu, na ile siyo divai tena bali ni damu ya Yesu. Hivyo imani haba imepelekea na sisi kumkataa Yesu katika sakramenti ya Ekaristi. Ndugu wapendwa, fundisho la tano tunalolipata kupitia somo la Injili, turuhusu kuvutwa na Baba. Injili ya Yohane sura ya 6:44. Ndugu wapendwa, ili kuamini uwepo wa Yesu katika maumbo ya mkate na divai, ni lazima turuhusu kuvutwa na Baba, yaani turuhusu Mungu afanye kazi ndani yetu. Ndiyo maana Wayahudi walipokataa kuwa Yesu ni chakula cha uzima kilichoshuka kutoka mbinguni, aliwaambia ukweli kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyempeleka. Injili ya Yohane sura ya 6:44. Kuvutwa na Baba maana yake tumruhusu Mungu afanye kazi ndani yetu. Tumruhusu Mungu apandikize imani ndani yetu. Tuwe tayari kushirikiana na neema za Mungu anazotupatia kila siku. Bila kumruhusu Mungu apande imani ndani yetu, hatutaamini kuwa Kristu yupo katika maumbo ya mkate na divai. Ndugu wapendwa, katika somo la pili, Paulo anatuasa tusimuhuzunishe Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya wokovu. Waraka wa Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 4 aya 30. Tulipobatizwa na kupewa sakramenti ya kipaimara, Roho Mtakatifu alitupiga chapa rohoni isiyofutika. Hivyo katika somo la pili tunapata mafundisho mawili. Fundisho la kwanza, namna tunavyomhuzunisha Roho Mtakatifu. Katika somo la pili, Paulo ametaja baadhi ya mambo tunayotenda yanayopelekea kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Uchungu moyoni hupelekea kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Ghadhabu, hasira hupelekea kumchukiza na kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Kelele na matukano hupelekea kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Waraka Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 4 aya 31. Namna yoyote ya ubaya hupelekea kumhuzunisha Roho Mtakatifu, kwani yeye daima anatusaidia tutende mema. Kukata tamaa ni kumhuzunisha Roho Mtakatifu, kwani yeye daima anatutia nguvu ili tusikate tamaa. Katika somo la kwanza, Nabii Eliya alivyokata tamaa alimhuzunisha Roho Mtakatifu. Kutokumwamini Mungu ni kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Wayahudi waliposhindwa kuupokea ukweli toka kwa Yesu kuwa yeye ni mkate wa uzima ulioshuka toka mbinguni, walimuhuzunisha Roho Mtakatifu, kwani yeye daima anatuongoza tuweze kuujua ukweli. Kushindwa kuamini uwepo wa Yesu katika sakramenti huko ni kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Kukufuru mafumbo matakatifu ni kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Kushindwa kusamehe ni kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu daima anatusaidia ili tuweze kusameheana. Kushindwa kuwa na huruma na upendo ni kumhuzunisha Roho Mtakatifu, kwani yeye daima anataka tuwe na huruma na upendo. Kushindwa kujitoa sadaka kwa ajili ya Mungu na wenzetu Huko ni kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Kushindwa kuwajibika, kwenda kanisani, kupokea masakramenti, kutoa michango, huko ni kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Hivyo kwa Mkristo aliyetiwa muhuri na Roho Mtakatifu kwa njia ya ubatizo na kipaimara, anaposhindwa kuyaishi hayo, huko ni kumhuzunisha Roho Mtakatifu. Fundisho la pili nalo litafakari kupitia somo la pili, tufanye nini ili tusimhuzunishe Roho Mtakatifu? Kwanza, tukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Pili, tuwe wema sisi kwa sisi, tuhurumiane, tusameheane kama Mungu anavyotusamehe sisi katika Kristo. Waraka Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 4 aya 32. Tatu, tumwige Mungu, tuwe na upendo, tusaidiane, tujitoe sadaka kwa Mungu na kwa wengine kama Kristo. Waraka Mtume Paulo kwa Efeso sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya pili. Hivyo leo tuombe neema ya kuvutwa na Baba na kuongozwa daima na Roho Mtakatifu ili tuweze kuupokea ukweli na kuishi. Bila kuvutwa na Baba na kukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu, ni ngumu kuupokea ukweli na kuishi. Itukuzwe damu ya Yesu! Milele amina. Aliyeletea tafakari hii ni mimi Padre Mathias Kunyanja wa Shirika la Damu Azizi ya Yesu.
Tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo, tushirikishane tone la upendo.